Jamani, naongea hivi kwa sababu ya CMF. Wanaume tunakaribia Bwana, na ndio maana ukiyasoma maandiko pale yanakuambia enyi waume, inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama mnavyompenda Kristo. Haleluya. Ndio. Kama mnavyompenda Kristo, wapendeni wake zenu. Alafu anasema Kristo ni kichwa cha kanisa. Alafu sasa baada ya Kristo anakuja anazungumza na mwanamume ndani ya nyumba. Haleluya. Yesu anakuja anazungumza na mume ndani ya nyumba. Anasema kama mnavyonipenda mimi Bwana, kama mnavyonitumikia mimi, kama mnavyoniheshimu mimi, kama mnavyoniinua mimi, kama mnavyoishi na mimi, naomba na ninyi, anaelekeza chini yenu kuna wanawake, tafadhali wapendeni wake zenu kama mnavyompenda Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume, usije ukainua kinywa chako kumtukana mwanamke, kwa sababu tutakuuliza swali, we Yesu unamtukanaga? Kwa tukikuta unazozana na mwanamke tutakuuliza, kumbe bwana mwenzetu unazozanaga na Yesu eh? Si ndio? Ndivyo mafundisho yanavyosema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza ukaona Mungu anavyotaka sisi sote tuwe katika hali moja ya kumtumikia Mungu, na sisi wote tugeuzwe, tubadilishwe, tuwe na nia hii moja ya kutumika kama watoto wa Mungu, kwa sababu ipo siku sisi wote tutavalishwa mashela. Atakuja mwanamume wa wanaume. Makofi wanaume kama mmelikubali. Ashukuriwe Mungu kwamba wanaume wa kanisa hili wanalielewa neno la Mungu. Sasa tunapozungumza ya kwamba tunahitaji kuzifuata nyayo za mwanamume Yesu Kristo, kuna namna mwanamume mwenzetu aliweza kuishi katika dunia hii, na aliishi ili apate kumpendeza Mungu na aweze kufika mbinguni na asiweze kupoteza ufalme wa Mungu. Na vivi alivyofanya, na sisi imetupasa kuishi hivyo, imetupasa kuenenda hivyo. Yesu Kristo alitembea katika ucha Mungu, katika unyenyekevu, katika upendo, katika upole. Vivyo hivyo wanaume wa leo imewapasa kutembea katika mwenendo huo. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alikuwa na akili na hekima na uvumilivu na subira. Vivyo hivyo wanaume wa leo imetupasa kutembea katika mwenendo wa namna hiyo. Mwanaume yeyote mcha Mungu asipotembea katika step, katika hatua za Yesu, atamkosea Mungu. Utamkosea Mungu afu utatoka katika kile kusudi aliloliweka Mungu wewe uwe mwanaume. Wangapi wanataka wawe wanaume wenye kusudi la Mungu? Wanaume mlioko hapa. Amen. Sisi sote tumenyoosha. Tunataka kuwa wanaume tunaotembea katika kusudi la Mungu. Kama ndivyo, tutembee katika nyayo za Yesu Kristo. Tufuate maisha ya Yesu Kristo. Yale yatatusaidia kuweza kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yako mambo matatu. La kwanza, ukitaka kuishi katika staili ya Yesu Kristo, ukitaka kutembea katika hatua za Yesu Kristo, yako mambo matatu ya kuzingatia. La kwanza, jibidiishe sana katika kulijua neno la Mungu. Bidii katika kulijua neno la Mungu. Sasa neno la Mungu tunajua kwa kusoma maandiko, soma sana Biblia. Maana tunasema knowledge is power. Mungu anaeleza wazi kupitia Yesu Kristo. Anasema hata ninyi mkigoma ataweza kuinua mawe. Kwa hiyo Mungu kuna kitu anakitaka yeye. Amekuumba wewe mwanaume, amekuumba wewe mwanamke. Kuna vitu Bwana anavitaka kutoka kwenu. Asipokipata kwenu wanaume, atakihitaji kutoka kwa nani? Kwa kina mama. Ndivyo Mungu alivyo. Yeye anahitaji utukufu Bwana. Maisha ya Mungu ni manukato tu yanakwenda mchana na usiku. Mungu anachotaka yaone manukato tu yanakwenda. Maombi, dua, sala vinakwenda. Asipoliona hilo kwa wanaume, anaona wenzetu wanajibidisha, Bwana atawatumia hawa. Na ndivyo nyakati za leo tumebaki wanaume tunaanza makongamano.